Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Mambo si mazuri pale Ikulu. Kwa nini Rais William Samoei Ruto ameugua? Well, kuwa na afya njema au sia nzuri ni kudura zake Mwenyezi Muumba. Ndio maana siku zote naambianga watu, ukiamka vizuri mshukuru Mungu, ukilala vema ambia Mungu asante. Kando na kuwa na pesa, mamlaka, kila kitu, mali, kama hauna afya huenda mambo yakakwendea kangaja. Hivi majuzi ama kabla niendelee, ukitazama kanda hii ya picha ni Rais William Samoei Ruto alipokuwa deputy president na sasa hivi ni rais. Kwa kimtazamo, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika na mwili huo unabadilika iwapo unakumbana na matatizo fulani, unakumbana na shida fulani. Rais mwenyewe ni jamaa aliye na pesa, aliye na madaktari, aliye na kila kitu. Kwa hiyo hatuwezi sema kuna kitu kinamsumbua, stress ya nini? Kwa sababu kila kitu anacho. Hivi majuzi, sitaki niendelee, kumekuwa na fununu. Hawa viongozi, Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza mengi. Unajua hawa ni watu waliokuwa kwa mara, yani mara moja washawahi kuwa marafiki wa kufana, walioambiana siri, yani wanajuana zaidi kuliko sisi tunavyowafahamu. Na siku zote rafiki yako ndiye adui yako. Gachagua amezungumza mambo mazito na Wakenya wameshangazwa. Gachagua alisema hivi, Ruto ako stage ya mwisho ya ukimwi, imefanya macho iko nje, masikio kama ya sungura na amekonda kama nyani. Usiku halali, ni ma ARV tu anameza, ndo maana ako na hasira, hataki watu wengine waishi. Kazi yake ni kuua tu Gen Z na kuiba pesa atumie kusambazia ukimwi. This is a very sensitive information. Kilichoanza kama mzaha sasa huenda kikatumbukia usaha. Mimi najua si vizuri ku expose the sickness of a person. Hatujui, these are all allegations. Ni swala ambalo lilianza kimchezo mchezo, lakini sasa kabla niendelee zaidi na nikuchezee kanda hii ya video, unaweza chukua sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu?
Kwanza mi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali.
Wajua siasa za hapa nchini Kenya zimeanza kuchukua mkondo mbaya. Mwelekeo bila shaka ambao unaweza kutuweka pabaya. Kuzungumzia hali ya afya ya mtu au kubody shame mtu ni matamshi ambayo hatukutarajia yatoka kutoka vinywa vya viongozi. Rigathi Gachagua saying Ruto amekonda. Of course, rais, tumeona there are some of the changes katika mwili wake na muonekano, Na mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu kuwa na kupunguza kilo, yani kuwa na muonekano kama ule, kutokana na several factors ambazo sitarajii rais anaweza kuwa nazo. Well, something which started as a joke huenda ikaweka watu wengine pahala pabaya. Hata kama unajua sisi sote tuliumbwa according to the image and likeness of God. Kwa hiyo hatufai kukosoa mtu au kukosoa Mungu kuhusiana na maumbile ya mtu fulani. I think kile ambacho rais angefanya baada ya cheche hizi za maneno kuhusiana makombora, angetulia, hangejibu upinzani. Yaani huyu ni the head of the state na hawa wengine ni raia. Hiyo kuna vitu vingine kama kiongozi wa taifa unafaa ucheze chini, you don't have to speak, haufai kuzungumza. This brings a bad picture. So unajua rais ana watoto, rais ana familia na anatazamwa na watu, halaiki ya watu kote ulimwenguni. Sasa matamshi kama haya yanaporejelewa, Gachagua anasema Ruto amekonda, wewe sijui kuna ugonjwa gani, sisi hatujui kwa sababu hatuwezi kudhibitisha. Nadhani hapa sasa maadili tumeanza kupotoka ama tumeanza kwenda nje ya maadili. Mtu aliye na maadili mema hufai kuzungumza mambo kama haya. Tupige siasa ambazo zinaleta mabadiliko ama kwa sababu maneno haya yani hayahusiani na mwananchi wa kawaida kwa njia yoyote ile, hayawezi kumsaidia, kwa sababu katika maisha tunayoishi hakuna mtu ajuaye kesho ya mtu. Usiwahi mock mtu kuhusiana na ugonjwa, yani usiwahi mock somebody. If there is something I can't mock is sickness. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Kama rais ni mgonjwa, ndiyo anajua anatafuta matibabu, na kama unajua vitu vingine ni siri. Kuna siri zingine hata kama tumekosana na wewe kivipi, unafaa uzinyamazie. You don't have to speak, you don't have to expose. Kwa hiyo mimi sisapoti mtu yeyote yule, lakini najaribu kuwakosoa viongozi hawa kutokana na mienendo waliochukua, kutokana na semi sorry, walizosema ama walizonena. We are prone to make mistakes. We are prone to challenges. Yani tuko exposed. Mtu anaweza kaugua, mtu anaweza kuwa mgonjwa regardless of your position, regardless of your wealth, regardless of who you are, which tribe you come from. Kwa hiyo mtu katika maisha ambayo sisi tunaishi, kuwa mgonjwa si swala la kushangaza. Kuwa mgonjwa ni kawaida, lakini unaomba Mungu ugonjwa huu usikuletee madhara zaidi. Kuna watu sasa hivi walipata ajali, ni vilema, na watu ambao walizaliwa vizuri, lakini kutokana na maisha, shughuli za maisha, sasa hii ni vipofu, wengine wamekufa, wengine ni viwete. Wewe chochote kinaweza kutokea katika maisha. Wewe ukiona uko na umri, yani umeamka vizuri, umelala salama, ambia Mungu asante, amekulinda hata kama uko njaa. So ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Unaweza toa maoni yako hapo kwa comment section kuhusiana na masuala haya mazima. Langu jina ni Sylvester Kilo, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi mbali.